Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo watu wa Mungu. Sabato njema hasa ya leo. Jioni hii ya leo yako mambo matatu tu kwa mtasari yanayotusaidia kukabiliana na uzushi kuhusu uungu, lakini yanayotusaidia pia namna ya kusoma Biblia. Kwa hiyo ni mambo matatu ambayo tutayangalia, lakini yote ukweli yanaeleza. Wa kwanza kabisa itakuwa uungu wa Yesu, ni mojawapo ya fungu ambayo tutaipitia kama dakika chache, alafu ambalo pia Ibilisi anajaribu kutuaminisha sivyo lilivyo. Alafu nitapita sasa watu wanaposoma kuzaliwa, anapoitwa Bekore ama Prototokos, hii unaposikia kuzaliwa kwa Yesu ni kuzaliwa kitu gani hicho? Alafu na kile ambacho hasa watu wanaelezea. Kwa hiyo nitapita katika maeneo hayo kwa muda huu. Jioni ya leo naamini Mungu atanisaidia na tutafika mwisho mapema. Kwa hiyo naomba usikilize, kwa sababu wakati unadhani bado anaendelea, nitakuwa ninafika mwisho. Tusimame tuweze kuomba. Asante Mungu wetu kwa ukarimu wako ili utufundishe neno lako. Jidhihirishe tena kwetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tukujue, tukuamini, tukutii tunapokutumikia kwa ujasiri na kusubiri kuja kwako mara ya pili. Tutendee hivi Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Soma hilo fungu hapo, Warumi sura ya 5 na mstari, sura ya 9 na mstari wa 5. Hili ni mojawapo ya fungu ambalo naomba usome kwa Kiswahili, na kama kuna mtu ana nani ya Kiingereza, version ya Kiingereza anataka lisikike tena, nataka kueleza kitu hapo katika hilo fungu ambalo pia Ibilisi anataka tueleze, haliko halisemi uungu wa Yesu. Hebu soma.
Anasema ambao mababu ni wao,
Mababu ni wao,
na katika hao alitoka Kristo
katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote,
Huyo ndiye aliye juu ya mambo yote,
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amina.
Amina. Naizungumza hii kwa sababu ya swala tu la mkato, kituo, alama ya kuuliza, mshangao, fungua semi na funga semi, ambazo zilikuja kuwekwa baadaye, lakini kwa Koine Greek hazikuwepo. Na walijitahidi sana hao watu wa Mungu kuweka hiyo mikato na nini, na inatusaidia kujua mtiririko wa ujumbe unaenda wapi, unaenda wapi, na kuunganisha wazo la paragrafu hii mpaka huku. Kitendo cha kuweka sura, kwamba hii ni sura ya 5, hii ni sura ya 6, hii sura ya 7. Ni walisoma na kutafakari na kuona kama kuna muunganiko wa wazo la huku na la huku. Lakini wakati mwingine nao walipata shida sana, kwa sababu kadri unaposoma ndipo unagundua kuna shida mara. Ni sawa pia na utafsiri.
Kwa sababu ni kama leo unaposoma Biblia inasema makadhi. Unaona neno kadhi katika vile vitabu vya ina Nehemia, unaona kadhi. Sasa kadhi ukiona leo kadhi, alafu ukisoma ile Samueli kwamba na mashehe wa Wafilisti, mtu anakuambia unaona, anakueleza shehe ni nani, ni vitu kama hivyo. Lakini kumbe wafasiri walikuwa na uelewa sana katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu shehe, yani wakuu wa Wafilisti wanasema shehe. Sasa ukiingia Yesu akaingia katika sinagogi, alafu nakuta maneno huko sinagogi ni nini? Msikiti wa Wayahudi. Anasema kama msikiti ulikuwepo karne ya kwanza, basi Yesu alikuwa wa dini hii. Ni vitu kama hivyo. Wakati ni uelewa wa mtafsiri na neno alilokuwa analifahamu yeye, alikuwa analielewa upande ule. Lakini kwenye Biblia tangu lini kwa maana yake ikatumika? Kwa sababu shehe ni la Kiarabu na Biblia haijaandika kwa lugha ya Kiarabu. Haijaandika. Ni ya Kiebrania na Kiyunani. Na sinagogi sio neno la Kiarabu, ni neno la Kiyunani. Sasa haya mambo kwa kuwa mtafsiri yeye hajui zaidi ya hapo, basi ili kutusaidia kujua ni kiongozi wa dini wa Wafilisti na neno analolijua yeye ni la Kiarabu, kwa hiyo tunatafsiriwa shehe. Basi sasa mtu akijenga hoja kwa neno kama hayo, unajua tu ya kwamba hajui kwamba Biblia lugha yake ni Kiebrania na Kiyunani na maneno machache ya Kiaramu, Aramaiki, ambayo Aramaiki ni lugha hiyo hiyo sister language na Hebrew. Kuna slang kidogo, zina tani kidogo tu, lakini ni sister language Aramaiki na Hebrew. Kwa hivyo unajua tu kwamba na mipaka ya uelewa, basi sio kitu kingine. Naona kwambia hebu sema yaliyomo sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alikuwa takbir. Ni vitu kama hivyo ambavyo wewe unapaswa ujue Biblia yako. Hatuna neno shehe kwa Kiebrania, halipo. Na hatuna neno shehe kwa Kiaramu, na hakuna neno shehe kwa Kiyunani. Hatuna neno msikiti kwa Kigiriki, hatuna. Sasa ni wafasiri waliokuwa wanajua zaidi maneno ya Kiarabu na hivyo wakayaweka katika namna hiyo. Kwa hivyo mojawapo ni hili fungu ambalo Mungu mkuu, na ni swala tu linalocheza hapa, wapi iwekwe koma. Kama koma ama kama kituo kikuu kitawekwa baada ya neno kwa jinsi ya mwili, according to the flesh kwa Kiingereza. Kama hicho full stop kituo kitawekwa hapo, alafu maneno yanayofuata yatakuwa yanahusu Mungu Baba. Angalia zile punctuation zinavyo change maana ambazo mitume wakati wao hazikuwepo. Ni neno kwa neno imeunganishwa, kuna nukta, hakuna kituo, hakuna alama mshangao, kuna ya kuuliza, hakuna funga semi, hakuna kitu gani, yaani ni hivyo tu. Ndio maana nikasema walifanya kazi kwa sababu Koine Greek nikiproject hapo uione Koine Greek. Du. Wanasema hawa nao Mungu aliwajalia. Imekaza kweli. Kwa hiyo itakuwa may God supreme above all, comma, be blessed. Be blessed forever. Amen. Kwa sababu neno katasarika, according to the flesh, katasarika kwa jinsi ya mwili, sarika ni mwili, kata according, preposition. Sasa hii ikiwa kituo kikuu Kitakaa hapa kata sarika kwa jinsi ya mwili. Basi huyu anayetajwa Mungu mkuu ambaye tumesema hapa Panton Theos Elgentos S2 Heonas. Amen. Hiyo lazima kama kituo kitakuwa hapa, na ndio maana ukiangalia ile ya Kiswahili kituo ameweka wapi? Nini kueleze uone pia waliofanya hata wa Kiswahili
Kituo ameweka
kwa jinsi ya mwili.
kwa jinsi ya mwili, kituo kikubwa.
Imechange kabisa maana. Maana yake anayesema Mungu mkuu hapa ni Mungu Baba, sio Mwana. Kwa kuweka kituo hapa, kama ingekuwa ni Kigiriki. Lakini unajuaje? Yote zile lugha zote za koma, za mikato, za nini, ukishajua Koine Greek haikuwa nazo, huwezi babaisha tena vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kiswahili wakiweka kituo hapo haina maana. Kiingereza nao wakiweka, utaona baadhi ya versions za Kiingereza hawakuweka full stop, wameweka koma. Na ikishakuwa koma hapa, minus stop, koma. Koma ikishakuwa hapo, katasarika koma, maana yake maneno yanayofuata katika sentensi yanazungumzia Kristo. Christ who is God over all, forever praised. Amen. Kwa hiyo kinachobadilisha ujumbe, kama ni full stop atakuwa Mungu Baba. Kama itakuwa ni koma baada ya neno according to the flesh, katasarika. Kama itakuwa kwa jinsi ya mwili ikawa koma, maneno yanayofuata huyo Mungu mkuu ni Yesu. Sasa unapoona mtu anasema angalia hili fungu na anakukazia macho kwa koma imefanyikia hapa, unamuuliza koma hiyo aliandika Paulo? Ni inserted, ni punctuation zilizokuja baadaye huku mbele kabisa, sio kwenye Koine Greek wala kwenye Byzantine Greek. Hiki ndicho kinachoweza kufanyika. Koma kazi yake ni kuelezea sana mtendaji. Kwa mfano, unaona hili neno hapa, hilo ndio jina langu la kwanza kama ningeandika kwa Kiyunani. Hii hapa ni pi, alpha, upsilon, lambda, omicron na sigma final, maana ziko sigma mbili. Hiyo ni final ambayo sinaita S, wao wanaita sigma. Paulos, Doulos, Christou, Yesu. Hapa ndivyo walivyoandika. Sasa ukiona hili neno Paulus, Doulos, Paulos, Doulos, Christou, Yesu, maana yake na hiyo ni Warumi 1:1. Na Kiingereza utaona Paul, comma, the servant of Jesus Christ. Kwa Kiswahili, angalia Biblia yako ya Kiswahili Warumi 1:1, utaona amesema Paulo, koma, mtumwa wa nani? Wa Yesu Kristo. Sasa hiyo neno koma inaitwa apposition. Apposition maana yake ina maneno yanayofuata yanafafanua huyu aliyetajwa hapa. Kwa hiyo ndio maana kwa kuwa kwa Koine Greek hapakuwepo na punctuation, kwa hivyo lazima uweze ukasema tu Paulo mtumwa wa Yesu Kristo. Sasa unaweza kujiuliza, Paulo mtumwa wa Yesu Kristo ni kitu gani hapa, ili mtu ajue nani mtumwa katika hapo kwenye hii sentensi. Kwa ndio maana sasa wakaweka hiyo minus stop ambayo ni koma, ambayo ukisema tu Paul the servant, kwa kuwa hakuna article, a servant of Jesus Christ, kwa sababu ni genitive of inakuwa inserted, inaingizwa. Kwa hiyo hiyo ndio unaona ili kusaidia watu kujua, lakini yeye alivyoandika Paulo hakuna chochote katikati. Sasa wakati fulani wanakuwa vizuri walioweza kuweka hizo, wakati mwingine ndio majanga. Huenda sio ya kukusudiwa, lakini ndio uelewa wao wote ulikufikia. Niliwapa mfano wa ile ya kwamba leo utakuwa pamoja nami peponi, halafu ukasema nami nakuambia leo, koma, halafu ndipo ukasema utakuwa pamoja nami peponi. Umeshabadilisha ujumbe.
Lakini kwa sababu koma imetangulia leo, kwa hiyo inaonyesha Yesu akifa wanaenda peponi. Sasa inabidi uanze kutafuta, je, ni fundisho la Biblia? Je, ni kweli wanaokufa wanaenda peponi? Kwa hiyo lazima uanze na Yesu. Alimwambiaje Mariamu siku amefufuka? Usiniguse maana sijapaa kwenda kwa Baba. Hapa kutakuwa kuna shida ya punctuation. Kabla hata hujaenda katika broader picture ya wafu wanaenda wapi, kabla hujaenda hata kwa Yohana, walioko makaburini watasikia sauti yangu nao watatoka, waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, waliotenda mabaya kwa aibu na kudharauliwa. Aha, kumbe hata watakatifu wakifa wanaenda kaburini. Biblia haiwezi kujipinga kwa sababu chanzo cha hayo maneno ni mmoja. Kwa hiyo haijawahi kujipinga hata siku moja. Kwa hiyo ndio maana kama kuna makosa fulani bado haitakuletea vigumu kuelewa, maana Biblia inajitafsiri yenyewe. Kwa hiyo ninakueleza hiyo habari jinsi inavyoweza kuwa. Baada ya kusema hivyo, sasa nataka nikuelezee vitu ambavyo vitakusaidia kuwasaidia hawa wenzetu ambao wanadhani Yesu kuzaliwa ni kama wewe na mimi tulivyozaliwa. Kwa hiyo ili tuweze kuondoa ubishi, tunarudi kwenye lugha asili ya Biblia, maana inasaidia, inatumika. Mimi huwa naitamka hii lugha kama spana yenye kufungua nati zenye kutu. La kwanza ni hilo neno hilo. Sasa hivyo ndivyo Kiebrania kinaandikwa hivi. Naweza kuambia hii haifanani na ile ya Kiyunani wala chochote. Hiyo ni Hebrew. Ina hames, ina hof, ina nun, ina hames na ina he. Lakini hilo neno lina maana hana. Hilo neno liko kwenye Mithali 8:22. Hebu soma Mithali 8:22. Kwa sababu ile mithali ile ndio watu wanakonukuu nalizaliwa, nalizaliwa, nalizaliwa. Nataka nikuletee upambanishi uone bayana ile kuzaliwa kunakotajwa pale na kuzaliwa kwa kunyonyesha mtoto ni tofauti kwa Kiebrania. Soma Mithali 8 mstari wa 22.
Anasema
Bwana
alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia
yake, kabla ya matendo yake ya kale.
Komea hapa. Lile neno alikuwa ambalo Waingereza wanasema the Lord possessed me. Hizi zote ni tafsiri. Kiingereza ni tafsiri, Kiswahili ni tafsiri. Na sasa wewe ukijenga hoja possession, ukaenda kwenye kamusi ya Kiingereza dictionary, ukaanza kutafuta neno possession, ni kumiliki, kumilikiwa, kuwa vya kwako na nini, utakutana maana hiyo. Kumbe maana yenyewe imeregea kama kiuno cha Belshaza. Halafu wewe ndio unajengea hoja kwenye English dictionary ya neno possession. Siku ile anaandika mkono, Biblia inasema Belshaza kiuno kiliregea, magoti yakagongana. Kumbe kuna nati zinaregeaga. Kwa hiyo usijenge neno, kuelewa neno katika lugha ya Kiingereza na ukashupaza shingo kwa kuwa unajua Kiingereza. Hiyo sio original language, ni translation. Kwa hiyo mtu asikubabaishe eti anakusomea Kiingereza, tuangalie King James, tuangalie sijui kitu gani. Asikubabaishe, hiyo ni kama Kiswahili. Kama unaelewa punga mkono. Maana kafana anakuja na lugha ya Kiingereza, anasema angalia Kiingereza, hii ndio kinasema ukweli. Wewe ukweli upi? Ile ni tafsiri wewe, kama ilivyo ya Kigogo. Kwa hiyo lile neno lenyewe inaitwa khana, khof, hames, ambayo unaiona kama t ndogo, inaitwa hames ambayo ni a.
Ile ni nu ambayo ni n inayokaa kama inaelekea kuwa ni n, halafu inakuja na hames ambayo ni a, hana, halafu he h. Sasa hilo neno halimaanishi kumilikiwa. Ninataka nieleze tu hilo neno kwamba Bwana alikuwa nami. Ile neno alikuwa, kuja kujua linamaanisha nini. Ni kesi uende kwa Kiingereza, the Lord possessed me, and possess. Uje uliangalia sasa kwa kamsi, ndio umehama kabisa. Lakini ile neno lina maana to be appointed to a position, wekwa kwenye cheo, or assigned a certain work, ama kukabidhiwa jukumu fulani. Hana. Sasa niambie alikuwa nami Kiswahili, utaielewa hiyo? Mnanisikia? Lakini nenda kwa Kiingereza, Lord possessed me, utajua ni swala la kuwekwa majukumu maalum, utajua. Anaposema Bwana alikuwa nami, manake Bwana baba yake alimwasaini duty, appointment ya ofisi. Hilo neno. Lakini neno la pili ni hilo hapo, Reifith sere, hiyo ni e iliyoko chini kama vidoti, halafu hiyo ni resh ara, halafu inakuja elf ambayo inamezwa haitamkwi, halafu inakuja shi, unaiona kama W imepinduka, hiyo ni SH, inakuwepo na yod chini ambayo ni e, hakukanukta chini ya hiyo W, sio W hiyo inaitwa shin, inakuwa hiyo, halafu inakuwepo kama kajuka kofia, hiyo ni yod y, halafu inakuja ted ambayo ni TH ya mwisho. Reifith. Hilo neno ndio linalosema alikuwa nami mwanzo, ndio wametafsiri kwa Kiswahili mwanzo, kwa Kiingereza wakasema beginning. Neno lenyewe ni hilo Reifith, ambalo limetokana neno rosh. Rosh manake head, kichwa. Rosh manake the first. Rosh manake ambaye ni kipaumbele muhimu. Reifith. Sasa hilo neno ndilo linalotumika kama watu wakati wasema beginning, wamelikosa kwenye beginning, lakini ile neno haliishii mwanzo wa beginning. Reifith, hilo neno linamaanisha wa kwanza, linamaanisha utaratibu, order katika renki za mamlaka. Katika renki nimetaja pale cheo, first fruit maana yake Kiswahili wanasema ya kwamba ni limbuko. Reifith, limbuko, first fruit, mazao ya kwanza, alafu na beginning. Sasa Bwana alikuwa pamoja nami mwanzo wa njia zake, sio mwanzo wa kuwepo kwake Yesu. Mwanzo wa njia zake. Na neno lenyewe ni Reifith. Sasa katika yeyote mtu amebaki na neno mwanzo wa kuumba. Nikasema hivi, mkutadha utalichomoa hilo beginning na kulitoa. Mkutadha wa hilo fungu haukubaliani na neno mwanzo. Halikubaliani na neno beginning, hamna. Nimesema ile fungu kwa sababu watu wametumia hilo fungu kuelezea nalizaliwa, alikuwa pamoja nami mwanzo. Kwa hiyo mwanzo naona ni mwanzo wa yeye kuwepo, wakati Biblia inasema mwanzo wa njia zake. Na hiyo ndio kinachotusumbua hapa. Kwa watu wanaona inathibitisha hivi. Lina maana zote hizo hapo. Sasa unachagua ipi? Kwa nini hatumii rank? Kwa nini ranking? Kwa nini hatumii first fruit? Kwa nini hasemi the first? Lakini anasema beginning. Na Kiswahili akatamka neno beginning. Kwa nini aseme Bwana alikuwa pamoja nami kama limbuko la njia zake? Kwa nini aseme kama katika cheo kwa njia zake? Why not? Context itaitoa ile mwanzo, haitasimama mkutadha wake.
Ninapita uone kuzaliwa na kufanyika mwili kwa Yesu kuna maanisha nini. Neno jingine ambalo linapotajwa pale ni hilo mstari wa 23. Umekuwaje? Mithali 8:23.
Anasema, nalikuwa tokea milele, tangu awali.
Nalitukuka tokea milele. Neno hilo nalitukuka ni Kiswahili. Ukienda haraka unaliona kama ni ishu ya utukufu. Kiingereza wakasema set up. Hawazungumzii neno glory kwa sababu neno lenyewe sio utukufu. Kiswahili wametumia neno utukufu. Kwa lugha nyingine Kiswahili wameweka maana na sio kutafsiri. Lakini neno lenyewe hilo ambayo ni nuni na hames, alafu samek, alafu napata, alafu nakuja na final kapa. Hayo maneno hayo yaliyoko pale nasak. Nasak ambayo inazungumzia kwenye koo, nasak. Hilo neno ndio linalomaanisha kwa Kiswahili nalitukuka, wametafsiri hivyo. Lakini neno lenyewe linamaanisha kuwa set up, ambayo inamaanisha kwa nini mambo mawili. Ku set up, hilo neno la sak linamaanisha kufanya ibada mbele za Bwana kama sadaka. Nikakuwekea hiyo ni Mambo ya Nyakati ya Kwanza 11 mstari wa 18. Daudi alipoletewa ile maji akakataa kuyanywa, akayamimina mbele ya Bwana. Neno ni hilo masak. Maana yake akafanya ibada, akafanya vao, akaweka nadhiri mbele za Bwana. Ndio maana majeshi ya Daudi hakuna aliyerudi nyuma hata mmoja. Mfalme amekataa kunywa maji. Hoja sio kutokunywa maji, lakini hoja mbele za Bwana alifanya kafara ya kumimina sadaka ya maji. Alichokuwa na kieleleza hapa, alikuwa anafanya makubaliano ya ibada ya kusonga mbele dhidi ya maadui, na hakuna askari aliyerejea nyuma katika vita ile aliyokuwa pale Daudi. Hiyo ni maana ya kwanza. Unasikia sadaka ya kumimina, sadaka ya vinywaji, sadaka ya nini, iko kwenye muktadha wa ibada. Kwa hiyo Yesu anasema nalitukuka nasak, maana yake nilimiminwa, kafara ya kumiminwa tokea everlasting, tokea milele. Kwa hiyo sio swala la kuzaliwa kwamba nafanyika na umbwa. Biblia inaelezea ishu nyingine kabisa kuhusu Yesu. Maana ya pili ya kuset up ina maana ya kuinstall. Kuinstall maana yake ni kusimika. To inaugurate maana yake ni kuzindua. Hilo ndio neno naliona kwenye Zaburi 2 mstari wa 6. Kwa hiyo anachoeleza, anachosema ni hivi: nalikwisha wekwa, nikazinduliwa, nikawa kafara na sak from everlasting, tokea milele. Halafu mtu anafikiri linazungumzia kuumbwa kwake, kumbe inazungumziwa mpango wa ukombozi wa yeye kufa kwa ajili ya uasi. Nazungumzia swala la kuzaliwa. Halizungumzii kuzaliwa kwake kuja duniani, hamna. Ndio maana Yesu anaitwa mwana katika mkutadha wa ukombozi. Hiki ni cheo cha from everlasting. Hajaitwa Mungu mwana kwa sababu amefanyika mwili kwenye tumbo la mwanamke, ila aliambiwa huyu anayezaliwa hilo jina hilo amelikuwa nalo from everlasting, tokea milele, nikamiminwa tokea milele. Yaani ukifuatilia maana yake huko unakokwenda huko nyuma huko, there is no time. Ndio maana ni umilele. Usipekue ni lini matumizi ya jina Bwana lilitumika na Baba lilitumika. Anakuambia hivi, usipekue huko, maana huko ni from eternity, ni everlasting, hutaweza toboa. Hiyo ni mithali Masak. Halafu fungu la 24 hadi 25 Sasa juu hapo, hapa juu, soma mstari wa 20 na 25, Mithali hiyo hiyo 8. Uangalie hili neno linavyotumika.
Mithali 8:24.
Hul. Wewe usoma hapo.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa,
Hilo neno nalizaliwa ndio ile hapo. Het. Alafu naona Shurek, alafu naona Lamek, ambao Wayunani wenyewe imekaa kama mwiba wa samaki wa ningu, wanaita lambda. Hii ndio elo. Hii ni Shurek long vowel yenye hames hatufu, hicho kidoti katikati, maana ziko mbili. Halafu nakuta heti, hiyo inatamkwa ikikwaruza koo, inaitwa palato kwenye kuitamka. Kwa hiyo anasema nalizaliwa, ndio hilo neno hilo hapo, hul. Aha.
wakati visipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa.
Aha. Alizaliwa, likarudiwa tena hilo hilo neno. Sasa hilo neno mtu akisoma unaona Yesu ndio aliwa kwanza kuzaliwa. Alizaliwaje? Anaanza kueleza aliumbwa. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, peupe kabisa. Ndio maana nawaambia lugha za asili za Biblia ni spana zinazofungua nati zenye kutu. Hata kama huyo mtu ana kutu kiasi gani, hii itafungua. Hilo neno hilo lina maana to bring forth, leta, ambayo ndio walio wengi wanaona hiyo kuleta ni ya kuleta mtoto duniani toka tumbo la mama, bring forth. Hilo neno linamaanisha nini? To be anointed, weka mafuta. Na nimeweka haya mawili hapo uweze kuona tofauti. Unaposoma ile Mwanzo, Adamu akamjua mkewe naye akapata mimba akazaa mtoto. Halafu unaangalia Musa naye akazaa mtoto, sio na nani akazaa mtoto. Neno linalotumika pale sio hili, linatumika hili hapa. Hili neno hili ya lak, hii ya laki ndio ya kuleta watoto duniani. Sikilizeni vizuri, sio ile inayotajwa kwenye Mithali na alizaliwa, sio hii hapa. Linalotajwa kwa kuzaliwa kwa Yesu pale ni hili hapa, ambapo inamaanisha to be anointed, na aliwekwa mafuta. Ndio maana Yesu alipokuja anaitwa Masihi wa Bwana. Haleluya! Huyo aliyekuja duniani huyo ndio yule ambaye from everlasting alishawekwa kwenye ofisi katika capacity ya kukomboa. From everlasting. Halafu mtu anakuja anayaunganisha maneno ya Kiingereza, nalizaliwa, kabla ya milima, nalizaliwa. Yeye akijua kuzaliwa ni kutoka wodi la watoto Benjamin kule Reba kule. Hizi lugha hazinaga kwere. Kwere iko kwenye lugha za tafsiri, sio Kiebrania na Kiyunani. Hakunaga kwere. Haleluya! Wewe anamwambia Yesu anatuletea neno hili yalak. Yalaki ndio kufyatua watoto kutoka kwenye tumbo, sio inayotajwa kwenye Mithali, nalizaliwa tokea wa milele nalituku. Hiyo sio lenyewe, lenyewe ni huru. Ukiitamka inakuwa kama na CH, lakini yenye kukwaruza hata yenyewe ni hiyo huru hiyo ambayo inamaanisha ya anointment, kuwekwa mafuta, kuwa masihi. Ndio maana yale maneno ya kwanza yale kwamba Bwana alikuwa nami, ambayo unayaona kabisa maana yake ni kuwa appointed kwenye ofisi to be given special task. Yaani hii ni ofisi maalum waliokubaliana nayo, na tulisoma siku ile kwenye ile Zaburi 2 mstari wa 6 wa kwamba wewe uwe baba, wewe uwe mwana, mimi niwe baba. Hivyo ndivyo alivyozaana. Kwa hiyo ndivyo alivyozaliwa, sio kuzaana. Yaani maana yake ni kukubaliana. Walikubaliana katika mpango wa ukombozi, wewe utafunuliwa ujulikane kama mwana, mimi nifunuliwe nijulikane kama baba. Halafu mtu analeta hata aliumbwa. Ndio kazi ya baba ya kwanza yeti ya kuumba, alianza na Yesu kumuumba.
Jamani, ndio maana nikaeleza hivi, ukinikuta mimi napambana na mwanasheria, kwani mnachokifanya mnakimbiaga mahakamani tunachukua wanasheria ni nini? Si maana yake mimi hapo ni mbumbumbu mzungu wa reli. Mwenzako ameweka mwanasheria, halafu wewe ni mjuaji unasoma lesoni, ndio uko mahakamani, ndio unasema na wewe unajua sheria. Tuache utani. Lakini hawa hawa wanadamu ambao wanakiri kabisa hawawezi kusimama mahakamani wapambane na mwanasheria na kuzitafsiri sheria za nchi, ila hao hao wanaamini wanaweza kwenye mambo ya ishu wakasimama dhidi ya wanatheolojia. Hao hao wafuga minyoo. Na ndio maana ikishafika hivyo Bwana anatuambia vile vitu nilivyokuambia kipindi kile, nenda uambie kanisa langu. Na juma hili vile vitu ambao Bwana alimpa Pastor Chilagi na akanipa, hivyo ndivyo alivyonituma kufanya. Kama ni daktari wa mwili, nenda uinvestigate miili ya watu, utoe dawa, utoe ushauri. Unajua kuna eneo, kuna wanaangalia kama kuna maeneo matatu muhimu ambayo watu wanayabaka. Wanafanya rapping. Ni kama leo siku hizi fani ya utabibu, kila mtu akishajua mkaa na kukoroga anajiita dokta. Jamani, kwa kuwa umesoma vitabu vya NG White, na unajiita dokta, na bango kabisa Dr. Semba natibu. Na watu wa Mungu wasiojua maskini, na anaenda pale na mpaka anavua na nguo na wanampima eti huyu anakupima, huyu alisomea mwili wa mwanadamu, anajua anatomy and physiology. Hivi kama umekuja kwenye ofisi ya Pastor Chilagi halafu anakuambia sasa nataka nikuombee, lakini lala hapa halafu uvue nguo. Wewe ni wa kike eti na unavua. Pastor Chilagi hana hiyo certificate, anataka kukupima nini? Anakuambia uvue nguo. Sijawahi kuona hata mtu mwenye gari lake eti anampelekea Pastor Chilagi au Pastor Semba eti hii gari yangu nikifanya inakuwa hivi. Nini? Sisi tunatengeneza tu gari. Tunajua tu unacheki wewe engine namna hii, hapa ndipo unaangalizia, hapa na hapa unakwambia vingine, au unasikilizaga na harufu, halafu pia angalia muungurumo unavyobadilika. Wanatusaidia vitu kama hivyo unapoenda kusomea mambo ya driving. Lakini ukweli ni huu, usijifanye kwa kujua hicho sasa na wewe mniletee gari. Ni garage. Hao ndio siku hizi walimu wanaokaribishwa kwenye nyumba zetu wa Kristo na hawana theolojia, sio wenye dhamana ya kujua ukweli. Cha ajabu leo, ili uone uasi hivyo mbaya, hao ndio wanakaribishwa keti. Ndio wanaowafundisha maandiko, ndio wanaowaaminisha, wanajua. Mbumbumbu wazungu waleli kwenye theolojia, eti ndio wanaofundisha leo. Keusi na kekundu. Kwa hiyo fani ya utabibu imebakwa mno leo, kila mtu daktari, kila mtu daktari. Ni sawa na fani nyingine ambayo imekabwa ndio hiyo ya theolojia, kila mtu anajiita mchungaji. Ni mwinjilisti anataka aitwe mchungaji. Unatafuta nini kwenye hiyo nafasi? Ni mwalimu wa shule ya Sabato alishakuwa mchungaji baada ya kusoma lesoni kwa miaka 20 akiwa mshiriki. Yaani yeye ameona alishakafuzu, ni mwalimu, ni mchungaji huyo. Du, hii ni area ambayo ina wabakaji wa kutosha. Watu wanaokaba taaluma. Na wengine ni wale wanaojiita counselors. Hawana elimu ya kushauri, ya ushauri nasaha, lakini yumo. Mwisho wanashauri watu ambao wanajinyonga. So ni chache tu ninazowatajia ambazo zinabakwa kweli kweli. Mheshimiwa naye amevutiwa, angalia mic.
Kuzaa mtoto, hili la pili hili kuzaa, beget. Ndio maana nikikwambia unaposikia kwa Kiingereza the only begotten son, ni tafsiri inayopotosha kwa sababu inatokana na neno beget kwa maana ya kujifungua mtoto, wakati Yesu hilo neno kuzaliwa halitumiki kwake, halitumiki. Birth, kuzaa, born, kuzaliwa pia, deliver, kuzaa, leba, ndio unasikia ameenda leba. Hiyo hayo ni ile neno ya lak, na utaiangalia yote kwa Kiebrania ya lak ya lak, ni kama wewe na mimi tulivyokuja duniani, sivyo alivyokuwa. Anaposema nalizaliwa, hasemi hicho, neno jingine kabisa. Haleluya kanisa. Watu wa kamera kisheni mnayaweka vizuri hapo, ili wale wote wanaohitaji elimu wayapate mbashara. Kwa hivyo Mithali 8:22 hadi 25 inazungumzia na kuelezea tukio lililofanyika umilele huko long time ago, ambayo there is no time huko nyuma, there is no time katika understanding ya kibinadamu, most distant past, mbali kabisa huko kilichopita. Inazungumzia nini? Inazungumzia Kristo kutiwa mafuta ili abebe kazi maalum, special task. Hayo ni agano ambayo ni makubaliano, mpango wa ukombozi pamoja na Baba kabla ya uumbaji. Ndio Mithali inachokieleza, nalizaliwa, nalizaliwa, sio ya kuja kwake duniani, sio ya kuumbwa. Anazungumzia kuwa Masihi. Ofisi iliwekwa, tukakubaliana na Baba, nitakuja kama uasi utakapotokea ili niweze kuukabili. I was set up from everlasting with the Father from eternity past. Nilitiwa mafuta pamoja na Baba kabla huko nyuma kabisa. Kwa hiyo Mithali 8:22-25 haizungumzii uumbaji wa Kristo kuwa kiumbe, bali ujumbe wake unazungumzia habari ya mpango wa ukombozi. Na baada ya mafungu ndipo sasa anakuingiza wakati wa uumbaji, yeye alikuwa nani? Ndio anasema nilikuwa stadi wa kazi, champion of salvation, of creation. Kwa hiyo kuna mambo mawili pale. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuelezea watu wajue tofauti ya hiyo methali na alizaliwa, maana hata hivi karibuni kuna mmoja naye wiki iliyopita anasema ya kwamba ukisoma methali hapo Yesu amezaliwa, nikajua ni wale wale watu wa Mungu waliojazwa pumba na hivyo wanahitaji maarifa. Basi na uzuri leo ombi lako mpendwa limejibiwa. Mithali 8:22-25 haizungumzii kuumbwa kwa Yesu, inazungumziwa ofisi ya ukombozi, kubaliano na agano la Yesu kuwa Masihi kwa swala zima la kuokoa. Sehemu ya mwisho tunakwenda kule kule kufanyika mwili, ile tunayosoma Injili ya Yohana 1:14, naye neno akafanyika mwili. Nataka uelewe vizuri, hii ya kufanyika mwili ni tofauti na yeye alivyozaliwa kutoka kwenye tumbo la Mariamu. Ili uone tofauti hapa, tunaingia kwa Kiyunani. Lile neno lililotumika pale, naye neno akafanyika mwili, linaitwa egeneto, linatokana neno ginomai. Ginomai inamaanisha to become, be, kuwa. Ina maana yani hilo neno, kwa namuona pastor mwenzangu naye anapata shida baadhi ya maneno. Ginomai, to become, do, yani ni kama to become haipitii process ya kuumbwa. To become ni swala la hali hata nikisema kubadilika nayo itaafifika. To become, Lakini ukija kwa lile neno katika lugha ya Kiyunani la kumaanisha kuzaa, halitumiki neno ginomai. Hapo sikuweka tu tarakimu, maana lugha ya Kiebrania na lugha ya Kiyunani ni neno lakini lina thamani ya herufi. Ambazo nimezitaja hapa ambazo zina thamani ya 5088, zingine 5000 na ngapi. Kila neno lina thamani ya herufi. Lugha zingine hazina, ni neno tu, halina thamani kama ni mbili, kama ni thamani ya 900, lina thamani ya 1000, halina. Lugha hizi Hebrew na Greek zina thamani. Na hilo neno ginomai, kwa maana akafanyika mwili, halihusiki na kuumbwa, hapana, ila unaona kutwaa aina nyingine ya jukumu, anakuwa kitu fulani, to become, be. Kiswahili, Kiingereza wanaishia tu hivyo, maana limesheheni ginomai. Ni mojawapo ya maneno ambayo tunayaita ni theological loaded word. Ni maneno yaliyosheheni tani kitheolojia. Na ndio maana Kiingereza hawatumii kwa maana ya to beget, wanatumia incarnation. Incarnation sio begetting, sio to get, kuzaa. Incarnation ndio kwa Kiingereza wamelitafuta hilo incarnation, ambao halimaanishi kuzaliwa kama mimi na wewe, akafanyika mwili. Incarnation ambayo hilo, sikiliza vizuri, hilo halimletei Mariamu chochote, na Mariamu hahusiki nalo ng'o. Ginomai hahusiki nalo ng'o. Na nilikuwa nafuatilia nikashangaa kwenye Waebrania anasema mwili uliniwekea tayari. Mariamu hawezi toa ule mwili kwa sababu mwanadamu anatoa mwili anapokuwa wanadamu wawili. Nisikilizeni vizuri, ni wanadamu wawili wanaoweza kutoa mwanadamu. Ndio maana Biblia inaeleza kwa Waebrania kwamba mwili uliniwekea tayari. Biblia inasema hiyo ni mystery, ni fumbo. Ni fumbo. Kwa hiyo naona Musa alipokimbia, kuna neno hapa lenye maana ya kuzaa, sio ginomai, linakuwa genos, ambalo utaona egenesen, ambao unaona Musa akazaa huko watoto, sijui nani akazaa. Kiyunani linatumika neno egenesen, ambalo linatoka neno genao. Genao ni tofauti na ginomai, na zina thamani tofauti. Kwa kuzaliwa kwa Kiyunani wanaita genao, from the word genos, sio neno ginomai. To beget, come, be. Lakini la Kiyunani, Kiswahili unaweza usilione, Kiingereza unaweza ukaona kama vinafanana kwa Kiingereza ukianza kuelezea, ila ukirudi kwa maneno yenyewe unakuta ile ni ginomai, unakuta ile ni genao. Neno jingine ambalo linamaanisha kuzaa, ambako ndilo Gabrieli alisema, nisikilize vizuri, ambalo pia ndalo ndio linatumika hii Mathayo 1:21, atazaa mwana na jina lake mwite Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwenye mstari wa 23 ama 21, atazaa. Hilo neno linaitwa eteken, ama linatokana neno tikto. Na hilo neno tunaliona pia Ufunuo 12 mstari wa 5, na yule mwanamke akazaa mtoto ambaye joka alitaka mmeze, ni tikto. Yaani tikto ni kitendo cha kupita kwenye ile njia ya mtoto, hawezi kupita ile mfumo wa kutoka. Maana yake Mariamu ilikuwa ni njia ya yeye kupitia, sio kufanyika. Na ndio maana wote wanaomnyanyua Mariamu na kumuona anaweza kutusaidia kiroho. Hey, Giriki inasema alikuwa ni mfuko wa kupitia.
Akikukuta mtu wewe umechukua sukari kwenye mifuko hii tunaonunua madukani, halafu unajisifia mfuko ule, mfuko una sifa tu kwa kuwa sukari unayotaka ndio iko mule. Toa sukari uone nani anakula mfuko. Mtu mmoja akasema punda aliyembeba Yesu siku ile naye alishangaa, wakati watu wanatandika paka nguo na majani na kena kumpambia na nini, kwa yeye akafikiri anayesema ni yeye, kumbe alikuwa ni Yesu ndio yuko juu yake. Huyu naye anatunga kwenye kisa anakieleza. Mpaka Yerusalemu watu wanaona, watu wanamshadadia, wanamshobokoa. Yeye hakujua kwamba anayeshangiliwa ni huyu aliyoko juu. Yeye akafikiri ni za kwake. Alafu mtusi anasema hivi, siku nyingine akasema, mbona siku hizi napita hata wanioni, ngoja nianze tena ile safari. Alipokaribia hekaluni viboko. Kumbe yeye alifikiri yeye ndio anashabikiwa, kumbe aliyekuwa anashabikiwa ni nani? Ni Yesu aliyekuwa juu ya punda. Ni sana lile kaburi. Lile kaburi lina umuhimu sana, limetajwa kwa sababu aliye muhimu alilala ndani yake. Alipotoka halina umuhimu wowote, maana hayumo. Kwa hiyo watu wakienda hija Israeli, akifika pale unaona anavuta hisia kama anavuta kiko. Lile kaburi liko tupu jamani, hata ukienda ukajirasa na wewe mule haubadiliki chochote. Yaani wewe ni yule yule, ingia tu ulale humo, hata kama utalala siku tatu. Ni yule yule. Vyote vilivyokuwa vinatajwa vilijiungamanisha na Kristo. Wanawake wanaotajwa walikuwa wameunganika na Kristo, wanaume waliotajwa waliunganika na Kristo. Vinginevyo walienda kinyume na Kristo, wakatajwa walivyokwenda kinyume. Pilato anakuwa maarufu kwa sababu kesi ya Yesu ilikutana na yeye pale. Wakina Kayafa na Anania, wakina Sauli wafalme, wakina Herode na wengine. Kuanzia Agano la Kale, Adamu akazaa Seti kwa sababu anapitia hapo. Seti akazaa huyu, anapitia hapo. Ndio maana watajwa watoto wote wa Adamu, watoto wote wa Seti, watoto wote wa Lameki, watoto wote wa nani. Kwa nini? Kwa sababu haikuandikwa ili kuweka family tree, imeandikwa ili kueleza anointed one atakavyopitia. Kwa hiyo hilo neno to give birth to, naye atazaa mtoto tikto. Hiyo neno tikto maana yake anazaa, atapitia hapo. Haisemi ya kwamba Mariamu amehusika kufanyika mwili kwa Yesu. Hey, na haifanyiki hivyo, wala yeye hahusiki na hilo neno ambalo linatumika pale, ama kwa incarnation kwa Kiingereza, ama utumie hilo neno kinomai, kufanyika mwili, hakuhusiani na Mariamu, hakuna. Yeye alikuwa ni channel ya huyu anayefanyika mwili kupitia TikTok. Na hiyo ndio maana ya yeye kuitwa alizaliwa na kufanyika mwili. Havina kabisa hizi zote takataka zinazozungumzwa Yesu alizaliwa, kwa hiyo kuzaliwa kwake ni kuumbwa. Takataka kabisa za shetani katika karne ya 21, na maandiko yanazitafisha na kuzitupa nje, havina mpango wowote. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu atubariki. Tusonge mbele kwa imani katika mashindano haya. Wakati uungu unaposhambuliwa, imani yako katika uungu isitindike. Neno la Mungu liko imara, limejaribiwa, na kila vita ya shetani aliyoitafuta kuharibu neno, alishangaa hawezi kuliharibu, na litabaki na watu duniani mpaka kazi ya Yesu itakapomalizika. Hakuna atakayelichafua, iwe ni kwa mtutu, ni kwa maroketi, ni kwa mitambo ya kinyukia, itaharibu mengine yote na sio neno. Neno litasimama. Yesu alisema mengine yote yatapita, lakini neno litasimama. Wakina Semba watapita, lakini neno litasimama. Kina Chiragi watapita, lakini neno litasimama. Usilihangaikie, usilipinge. Hiyo ni kama jaribu la kupiga mchokoo teke. Unaona mambo umekaa namna hii, umechomoa kabisa, alafu unasema nitapiga. Hata kichaa hawezi fanya hilo.
Alimwambia Sauli, Sauli, Yesu huyo akamwambia Sauli Paulo, huwezi kupiga mchokoo teke. Lugha nzito sana Yesu alieleza. Huwezi. Mheshimiwa mmoja Lowassa akasema huwezi zuia mafuriko kwa mkono. Na mimi naongezea, huwezi kuzuia treni kwa kuweka kifua. Hii ni Utatu Mtakatifu unaopeleka mpango uliokuwa milele, uliofunuliwa baada ya uasi ukawekwa wazi alipofanyika mwili na kila kitu pale. Na hii ni siri ya utauwa, haitazuiwa na chochote. Walisimama wale waliokuwa makatili, hawaliiona ikisonga mbele. Katika historia ya kanisa, watu waliotumia mali zao, waliotumia machapisho yao, waliotumia serikali, waliotumia chochote kufyeka watu wa Mungu ama kuharibu neno la Bwana, hawakuweza. Sambusa wewe. Biblia inasema atalimaliza neno lake na kulikata, na halitamaliza kama lililo ovyo, litamalizika kwa kishindo. Biblia itazidi kung'aa na Utatu Mtakatifu utazidi kuinuliwa juu. Huyu ndiye Mungu unayemwamini, na Bwana atutunze, tupatie uvumilivu katika pambano hili hata atakapofunuliwa Mungu mkuu na Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mweleke busogeni tu hapa mbele tuweze kuomba wakati tunaimba wimbo namba 68 huku tunasogea. Walioko nje, walio pamoja nasi wako kule nje, na wanaweza wakaingia ndani hapa. Tunahitaji kuwa na sala. Walioko nje wanaweza kusogea. Tetee kweli duniani, simame imara. Wanaotuongoza, wanaopiga piano, praise team, wanaotuongoza walioko nje. Uungu katika mashambulizi haujawahi kushindwa, na wote wanaomwamini watashinda pamoja naye.
Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali zavuma, mwambani pekee pana nguvu, dhambi ikilemea. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, mwambani pekee utashinda wingi wa upotovu. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli kwa bidii, ijapo kawia itashinda, mwambani pekee utaraha yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Hope Media CTF Wataandaa masomo haya kwa njia ya visuals videos, na kupitia mchungaji wetu atawajulisha ili msipate kwa flash wale ambao wanazihitaji. Lakini pili, Pastor Chiragi pamoja nami tutatoa hizo slide zote kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa mimi nitampatia Pastor Chiragi na mtampata kwake pale, na Pastor najua atawapa wazee wa makanisa na mtazipata rahisi kwa njia hiyo. Pitieni, ingawa slides kama za kwangu hazina maelezo ya kina, lakini ukipata yale ya kwenye video zile, utafuatilia vizuri kutoa maelezo. Na mimi najua wewe sio robot, na Mungu amekupatia akili, atakupanua na anajua namna anavyomtumia kila mtu, maana una maarifa ambayo unayo. Kwa hiyo utakuwa anakuongezea haya na mengine zaidi ambayo Mungu atakujulisha.
Amen.
Simameni hivyo, watieni moyo, fundisha familia yako, ndio sehemu ya kwanza. Hii vita usione mbali, itafika nyumbani kwako. Fundisha watu wajue Mungu ni nani. Fundisha nyumbani kwako wajue, hata kama utakuwa umelala kaburini, wajue Mungu wa Israeli, Bwana ndiye mmoja. Herat tuliona wakati wa ibada ya huduma kuu, wamjue Mungu huyo ambaye ni Elohim, transcend God, lakini ambaye ni Yehova, emanate God, the closest, the nearest God. Wajue hivyo, wasifikiri Mungu yuko mbali, akipata dhiki yuko pamoja naye, akiwa amelazwa hospitalini, huyu ni Yehova karibu na mimi. Lakini kwenye mambo yanayonizidi ni anaitwa Elohim, mighty God, Mungu mwenye nguvu, powerful God. Kwa hivyo huyu ndio Mungu tulio naye. Niwaambieni, uzushi wote utapinduka tu. Na Yesu alishatuombea imani yetu isitindike. Pastor Chiragi njoo, ambaye ndiye mwenyeji wetu wa mkutano hii, ataomba kwa ajili yetu.
Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa kweli na wa milele, wewe uliyetufanya katika sayari hii na ukatukubali kuendelea kututengeneza tufanane na Kristo, wewe ambaye hukuwahi kuwaza kutamani yeyote apotee katikati yetu, wewe ambaye Baba ulijitoa kwa wokovu wetu, Mwana akajitoa kwa hiari yake kwa wokovu wetu, Roho Mtakatifu akajitoa kwa hiari yake kwa wokovu wetu, hata malaika wametumwa kuja kutusaidia tuokolewe. Msaada wote mbinguni umetolewa ili kila anayesikia sauti hii auone, aushikilie na aokolewe. Usiruhusu yeyote katika kanisa lako hili takatifu aliyekwisha kusikia haya akaingia katika madanganyiko ya yule mwovu shetani na kupotea milele. Ninakuomba okoa watu wako kutokana na madanganyo na uzushi anaoleta adui kwa lengo la kutawanya kanisa lako, kuharibu familia zetu, kuharibu roho na nafsi za watu wako hawa. Zuia katika maisha yetu ya kawaida tuisikie sauti ya Roho wako akituongoza na kutuelekeza kwako. Ninaomba Baba, leta kiu ya kujifunza neno lako katika namna iliyo sahihi. Wako watu wako wenye kiu na wanatafuta ukweli, lakini wanaangukia kwenye madimbwi yaliyotibuliwa, na badala ya kupata maji safi wanakutana na maji yaliyotibuliwa, machafu yasiyonyweka, na wanakunywa, na kiu inapoonekana imetulia wanafikiri walipata kitu, kumbe magonjwa huibuka na kufedheheshwa yumkini na kukataliwa na Mungu. Niongoze kanisa lako hili, ongoza mtaa wa Ipagala, ongoza mtaa wa Nzuguni. Ninakushukuru kwa Pastor Semba uliyemwandaa kwa nyakati kama hizi. Ulimjua tangu awali, ndio maana ukamuita na umemfanya kuwa chombo cha utumishi katika kanisa lako, akifafanua mambo ambayo yawezekana katika akili za wanadamu yangelikuwa ni magumu sana, lakini anayaleta kwa namna rahisi ambayo hata mtu wa kawaida anaweza kuyaelewa na kuona, kupambanua kati ya kweli na uovu na kupembua utafasiri wa maandiko yako vile wanavyoyatafasiri na vile inavyopaswa kuwa. Ninakushukuru kwa vile unavyoendelea kumtumia. Endelea kumpa maarifa, endelea kumpa hekima, busara na uwezo mwingine mwingi wa kutumika vivyo hivyo kama umtumiavyo popote utakaporuhusu asimame kwa ajili ya jina lako na la watu wako uliowaita kwa utukufu wa jina lako. Tumenyamaza Yesu, Tukiamini ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi. Mwisho wa juma hili ni mwanzo wa mambo mengine mazuri. Endelea kutuongoza na kuliongoza kanisa lako. Ndivyo niombavyo katika jina lako Yesu Kristo, amina.